Sababu kidogo kulikuwa na sintofahamu. Kijana kweli alikuwa arudi, lakini kwamba kulitokea matatizo fulani ya kifamilia, then bi mkubwa wakakaa wakashauriana na kijana, kabidi waamue tu ule mtafakari wao kwamba ipatikane uhuru na kuchagua, kwa sababu kweli hela walitaka kumpa na kumuongezea, lakini kijana baadaye akaja uamuzi akaubadilisha. Kwa hiyo ndio maana unaona sasa hivi kesi inaendelea.
Amebadilisha yeye Feisal au mama anachangia kubadilisha mawazo ya Feisal?
Mama pia alichangia, kwa sababu ukiangalia kuna vitu aliongea kama mama havikumfaa na havikumpendeza, ikabidi itokee jambo kama hilo, na ukaona maamuzi yametokea kama yale, akatuma ile klipu akataka kwamba nini uhaki na usawa utendeke wa watu wa TFF na atendee haki, kwa sababu kijana naye aliona pia kuna haki inapaswa fanyaje itendeke. Na ukiangalia yeye kama vile anatetea sana maslahi yake, na wali kweli walimuongezea, lakini akikufika kile kiwango ambacho yeye alitarajia kwamba kifike, baadaye kukawa na mabadiliko. Kwa hiyo ndio maana kesi inaendelea hivyo na mitafaruku imekuwa mingi, kabidi amue kumbadilisha mwanasheria awe Fatuma Karume. Na Fatuma Karume anahitaji nini vitu viwili tu, uhuru utendeke, kwamba mchezaji aamue kwamba anaenda timu nyingine au vipi, au swala jingine atoe maamuzi, bana mimi nitabaki Yanga au nitaenda timu nyingine ya kunifanya mimi niweze kufanyaje kupata hicho kipato kinachostahili, au Yanga ongeze dau jingine ili mimi nipase kusalia Yanga.
Moja kati ya kauli ya mwanasheria huyo Fatuma Karume alizungumza kwamba kuna vipengele vya wachezaji, mchezaji hana haki ya kuchagua timu ambayo anahitaji kwenda, lakini kutakuwa kuna mambo mawili, lazima mkataba wake auvunjwe kwa utaratibu au akiwa amevunja mwenyewe bila kufuata utaratibu, miezi minne nje kwa uchezaji, yani hatocheza ndani ya miezi minne. Hii iko vipi kwa Feisal? Maana inaonekana yeye tayari ameshakeuka maadili yale, amevunja mkataba pasipo makubaliano ya pande mbili.
Ukiangalia hiyo termination aliyoifanya ni kweli, kwa sababu mwanasheria kaongea kitu cha haki kwamba unapovunja mkataba zinahitajika pande mbili zikae. Na kijana tulimuuliza, kwa sababu kwa kosa kulifanya amelifanya kwa sababu yeye aliamua kuitumbukiza pesa wale jamaa kutokana na mkataba wake unavyosema, aliamua kutumbukiza ile nini ile pesa pasi na wale nini kuwafahamisha. Hiyo la kwanza ni kosa. Baadaye sasa akaja ikarudishwa hela, bana vipi, mbona hatuelewi? Na kama anavyosema mwanasheria kwamba endapo mtu umevunja mkataba na umeenda kinyume cha utaratibu, unapaswa kukaa miezi minne nje pasi na kucheza. Na ukiangalia kijana hii anaenda karibia sijui takriban mwezi wa pili sijui wa tatu hajarejea kwenye nini kwenye squad ya Yanga. Na ukiangalia pia kijana alikeuka makubaliano, ndio maana Yanga walipeleka lalamiko lao kwa TFF kwamba huyu mchezaji sisi bado tunamtaka, na pia ametupa pesa ambayo sisi hatujakaa tukakubaliana, na huyu bado ni still ni mchezaji wetu. Na pia hata kama hilo jambo linatokea, sisi tunapaswa tukae chini na hiyo timu ambayo inamtaka, tutaje dau tunalolitaka. Kwa hiyo hapo ndo mtafaruku unapotokea, kwamba ikiwezekana tu wao waelewane na wajue wanafanyaje ili yule aachiwe kama anataka kuondoka huru, kama kuna pesa anapaswa kulipa alipe bila tatizo lolote.
Lakini kitu ambacho watu kinachowashangaza, wanasheria wa Feisal wamekuwa wengi sana, lakini Yanga wamestili mwanasheria wao yule yule, lakini haki wao ndo wanaitafuta zaidi. Umeona wao wametulia na wakawa wanasubiri maamuzi yenu, nyinyi ndio mnaonekana kama mna changamoto vile. Kaka, hii iko vipi? Mnajua mnayombisha hata soka pia mnaizalilisha pia klabu ya Yanga.
Kuzalilisha tuseme hamna kumzalilisha, kwa sababu Yanga yeye hakuongea maneno mengi. Alafu kitu kingine ni kwamba ni kweli kijana alikosea kutokana na kitu alichokifanya, kwamba kufanya maamuzi pasi na nini na ushauri.
Baadaye ndo baada ya kuongea baadaye tukamuelewa na tukaonekana sawa kosa lipo, lakini alipaswa afate sheria, hii vitu vyote visingefika huku. Kwa hiyo ni kweli, ndio maana sasa jambo likawa sana gumu kwa familia. Ndio maana mpaka sasa hivi unakuta kesi zinaendesha na Yanga wamesimamia msimamo wao ule ule kwamba key point yao ni kwamba asiweze kuvunja mkataba kiholela. Tunapaswa tukae mezani na vunja mkataba sawa. Timu gani inayokutaka fulani, tunataka kiasi fulani. Hilo ndio utaratibu wao wanafanya nini? Wanataka kufanya. Kwa hiyo ndio maana nakuja inaujia ugumu wa wanasheria wanakuwa wingi, kwa sababu ukienda kwenye kipengele kama hicho kinachowabana unakuta mwanasheria hana cha kujibu, kwa sababu mlengwa mwenyewe anaulizwa, kijana anaulizwa naye majibu yake ndio yanakuwa nini, yanafanya mpaka uwe mwanasheria afanyaje, anashindwa hata kufanyaje, atetee vipi. Ndio maana Mama Fatuma Karume aliweka option mbili, sababu yule ni mwanasheria mkubwa na ni mwanasheria aliyebobea na yupo vizuri sana. Ameweka option kwamba bana, haki itendeke nini, vitu hivi viwili, tunataka uhuru, umeona, freedom for nini, freedom of play, and then after nyingine ni kwamba kitu kingine ni kwamba ile haki ya nini, ya mikataba. Haki ya mikataba kivipi? Kwamba mchezaji amevunja mkataba, adhabu fulani anatakiwa afanyie nini, achukuliwe, kwamba yeye alivunja mkataba kinyume cha nini, cha sheria, labda akae miezi 4 pasi na kucheza, au walipe fidia fulani, au huo timu unayomtaka kuna kiasi fulani ambacho atakiwa kitoe ili fanyaje waweze kufidia jambo hilo.
Sawa sawa kaka, sitakuja
Unakuta jambo linakuwa hivyo, yani kwamba hivyo vitu vile ambavyo yeye alivyovisema na Mama Fatuma Karume ndio hicho. Kwa hiyo sasa yeye anasimamia haki ya kijana.
Mmempa nyinyi asimamie haki ya kijana, wanasheria wengine walishindwa kuisimamia hiyo haki, au kuna mikono ya mingi ya watu ndio maana mpaka leo Feisal inakuwa inachelewa tamko lake na uamuzi wake, shauri lake kusikilizwa na kufuatiwa majibu? Maana walituambia Januari 20 Januari ya mwaka jana, ya mwaka huu kuhusu Feisal. Mwisho wa siku TFF wakabakia tu na uamuzi mmoja, lakini wakasema shauri la pili watatoa jibu lake, matokeo yake hawakutupa majibu mpaka hivi leo, na wametuambia siku ya Jumatatu watatupa tamko lingine. Hii iko vipi kwa upande wako kaka, unalizungumzia vipi kuhusu upande wa TFF? Unawalinda, unawafeva kwenu au wako sahihi kwa kile kitu ambacho wanakifanya?
Siwezi nikasema kwamba wapo favor, siwezi nikasema wanatulinda. Hapo atakapotoa hilo tamko ndo tutajua kama wanatufavor au wanatulinda, kwa sababu mpaka kitu kinahairishwa ujue kuna ugumu wake sana katika hilo jambo. Kuna ugumu na kuna taarifa ambazo zinazotoka na watu wakiangalia evidence inakuwa ni shida ndio inakuja. Kwa hiyo wao tu watende haki kama kesi inavyoteza kwa walalamishi wote wanaolalamika na kwa walengwa wote, kwa klabu ya Yanga na mwenyewe Feisal Salum, kwamba waangalie haki kwa wapi, na kama inaweza wakawezana, ni kwamba kama wataweza kumruhusu kijana wetu wamruhusu tu kwa mikono mema, kama wataweza walipe fidia, alipe fidia, atalipa fidia yao ili wapate kumwachia huru, wampe ile termination yake ya nini, ili apate kufanyaje kuacha kuto extend huo mkataba wake, kufanya extension ya huo mkataba wake na kunini kwenda kutafuta hiyo timu nyingine ambayo anahitaji, au kama ni hapa Tanzania au nje ya Tanzania itafahamika hapo baadaye.
Lakini hajacheza kwa kipindi kirefu, nafikiri timu za nje zinaweza zikamtamani kumchukua Feisal.
Mtu ukiwa unajua mpira unajua, japo ile tunaita match fitness. Match fitness ile, kama we ni mchezaji, kama ni mchezaji kweli kweli, hata kama hujacheza miezi mingi na yule sio kama hajacheza ndio yupo labda amekaa tu yuko zake kila siku analala, kijana anajitahidi, anaenda mazoezini na anafanya mazoezi na timu yake ya zamani, ushanifahamu. Kwa hiyo sasa wao wanapaswa kufanyaje? Yule nani kijana wao wanaotaka kumchukua wanapaswa kama kijana wakimchukua mechi zake mbili tu match fitness inakuja. Mara ngapi huwa wanatokeaga injury wachezaji hawachezi, lakini wanarudi na moto ule ule. Ushanielewa? Kwa hiyo ni kawaida tu. Kwa hiyo yeye hata kama ana match fitness Lakini anapochukuliwa na timu ya huko nje na wanamfahamu kwamba huyu kijana huwa siku zote kipaji hakipotei na kipaji huwa kinaonekana hata kama umekaa hata miaka miwili hujacheza, lakini ukirudi tukapata yale mazoezi fiziki na ukaungana na mwenzako una nini. Wapo for example hata huyo wamekuja wachezaji wameuliwa kwenye hiyo klabu ya Yanga wakina Mamadou Doumbia, lakini wapo nje na watu wametoka na wamecheza ligi huko, lakini bado kocha hajaridhishwa na nini. Kwa hiyo kila kitu kinawezekana.
Kwa hiyo nyinyi na msimamo wenu ni upi kuhusu hili swala, habakie Yanga au haondoke pale Yanga? Msimamo wenu ni upi kama familia au kama mlivyomshauri kijana au kama msimamo wa mdogo wako, kwa sababu natumaini unazungumza naye?
Kwa msimamo wa bi mkubwa yeye alitaka kijana atafute changamoto nyingine. Sababu sawa Yanga kaitumikia na unajua mama na uchungu kushinda hata sisi. Kwamba sisi tunaweza tukamshauri, lakini mama naye akamshauri naye kijana akazidi kumsikiliza. Kwa hiyo sasa hapo yeye mama tu anachotaka kwamba kijana wake afanyaje, atafute changamoto nyingine na angalie maslahi mengine, ili pale anapoona mwanae anapofurahi na yeye mwenyewe mama huwa anafanyaje, anaenjoy na kufurahi. Kwa hiyo yani huwa possibility ya kubaki pale naona katika asilimia hiyo, kama nilivyosema kwamba kila kitu kinawezekana, na yeye mwenyewe kijana huwa mambo yake sana anafanyaga siri na mwenyewe anafahamu, na huwa na wakala wake anayemsimamia mambo hayo, lakini muda ukifika tutajua kwamba ataenda Azam au wapi. Na ukiangalia Azam ni timu kubwa na timu tajiri, hakuna mtu asipenda kwenda kuchezea timu kama Azam, hakuna mtu asipenda kuchezea timu kama Simba, hakuna mtu asipenda kuchezea timu kama Yanga. Kwa hiyo mtu anaangalia, anajali pale kuangalia maslahi yake. Kama Azam amempa maslahi mazuri, mtu labda ambaye unalipwa milioni 15 au milioni 14 au milioni 16, kwa nini usiende wakati wewe unatetea na kulilia maslahi yako? Ndio maana nikasema kauli yangu moja, hakuna mchezaji mwenye kupenda timu kwamba ile kwamba hii ni timu yangu kufa na kupona. No. Mchezaji anaangalia sana maslahi yake. Maslahi yakoje ndio yeye anapopata kufanyaje kwenda kufanyaje kuendelea kucheza. Ndio maana unakuta wachezaji wanahama timu mbalimbali. Kwa hiyo naweza nikasema muda ukifika watu watafahamu.
Maana kumlipa Fatuma Karume bwana, sidhani kama Feisal anaweza. Hii lazima kutoka kuna mtu mkubwa ambaye anashiriki hili jambo.
Watu wanafikiria hivyo, lakini kuna mtu mwingine obviously anaweza akawa na huruma tu, japo kuwa akawa mtu una hela kumlipa, lakini akaleta ule binadamu tu akataka kukusaidia, unaweza usitoe shilingi 10 yako na akakusaidia jambo jingine basi na wewe mwenyewe kunini kuamini. Kwa hiyo sidhani kwamba eti mama kwamba kaja pale kwamba huu sio hamna mtu anaweza kumlipa. No, naweza kwa sababu yule ni mtu wa nyumbani, alafu pia anaweza kumsaidia kijana kwa sababu kijana yeye anafanyaje? Inaweza kaa pia ni mshabiki wake mkubwa. Kwa hiyo anaweza tu kujitolea, bana nipeni kiasi fulani niwasaidie, au najitolea tu kuwasaidia kijana wangu. Vyote vinawezekana.
Bwana, shukrani sana kwa muda.
Asante sana.